Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Jina langu naitwa Sufian Zuberi Kyarua, natokea kampuni ya Falcon Animal Feeds Limited, lakini pia mimi ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazalishaji Vyakula vya Mifugo Tanzania, kwa maana ya Tanzania Animal Feed Manufacturers Association. Kongamano linaloendelea hapa, kuna mambo mengi ya kujifunza, na kwa sababu biashara zote duniani zinahitaji mawasiliano, na ili uweze kufanya biashara vizuri au kuzalisha vizuri, unahitaji kuwasiliana na wenzio wengine ili kujua teknolojia sahihi za uzalishaji zikoje, lakini pia masoko yako wapi na mbinu mbalimbali ambazo zinatumika katika uzalishaji. Kwa hiyo kunapokuwa na makongamano kama haya, inakuwa ni fursa sahihi ya kukutana na wadau katika tasnia nzima, na hili ni jambo muhimu ili sisi kama nchi tuweze kuendelea. Katika hili kongamano linaloendelea hapa, kimsingi ni kwamba kuna wadau mbalimbali ambao tumekutanishwa, na kama ulivyoona kuna watengenezaji wa mashine zinazotumika katika uzalishaji, na hili kongamano kwa sababu limehusu vinywaji, vyakula vya binadamu na mifugo, lakini pia linahusisha wadau ambao wanazalisha hizo bidhaa na walaji pia. Na ni kupitia kongamano kama hili walaji pia wanahakikishiwa usalama wa bidhaa zile wanazozinunua.
Unazungumziaje wale ambao wanakuwa wanatengeneza bidhaa zao katika mazingira ambayo si rafiki?
Kimsingi bidhaa zote zinazotengenezwa kwa hapa Tanzania na ili ziweze kuruhusiwa kuuziwa umma, zinatakiwa ni lazima zipitie kwa ukaguzi ambao unasimamiwa na serikali. Sasa ukiwaleta wale wadau ambao wanatengeneza hizi bidhaa katika makongamano kama haya, kwanza unawapa elimu, wanajua umuhimu wa namna wa kwa nini wazalishe bidhaa bora, lakini wazizalisheje, lakini pia wanafahamiana na wale ambao ni wasimamizi wa hizi tasnia, na hivyo wanaweza wakaelekezwa na kuelezewa mambo muhimu ambao wanapaswa kuyafuata.